Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki ametoa wito kwa maafisa wote wa utawala serikalini kuwa waangalifu zaidi na kuhakikisha kuwa hakuna yeyote yule anayewaelekeza vijana wa shule kutumia dawa za kulevya na pombe. Akizungumza katika shule ya upili ya Gatanga, kaunti ya Murang'a, Kindiki amesema kuwa serikali itahakikisha kwa namna yoyote ile kuwa wanafunzi wamelindwa kutokana na tabia hiyo potovu na wote wanaoendeleza biashara hiyo haramu wamekamatwa. Kindiki vilevile amewataka wazazi, walimu na hata viongozi kujukumika na kuwasaidia vijana ili kuboresha siku zao za usoni.
So at that point I want ule atakuwa pilot akuwe ni msichana alikuwa anasoma hapa, pilot wa president.
Wizara ya Usalama wa Taifa tumesema ya kwamba watu wote ambao wanajaribu kuingiza vijana wetu, wasichana ama wavulana, katika tabia ya ulevi na madawa, hawa watu wote ambao wako kwa hiyo biashara wajue wao ni adui wakubwa wa taifa letu la Kenya. We are seeing many of our young people whom we are depending on to take over the responsibilities of running this country, to take over the responsibilities of being parents and people in various responsibilities. Many of our young people are being lured into drug addiction and the abuse of alcohol. And all people who are involved in selling alcohol and drugs to our children and to our young people must know they are the greatest enemies of Kenya. We are going to fight them, and my colleagues in the ministry have already been instructed to fight alcoholism and drugs, and especially make sure that our schools and learning institutions are secure from those who want to profit by destroying our young people.